Okay, leo imekuwa siku njema, tunamshukuru Mungu nimeweza kufika katika hii halmashauri ya Wanging'ombe na kukutana na mama yetu ambaye ana uhitaji, anaitwa Twirumba Kijumbe, na tutaweza kumsikia kile ambacho anatamani kuomba kwetu. Mama, jina lako unaitwa nani? Yuve nani?
Twirumba Kijumbe.
Anaitwa Twirumba Kijumbe. Unatokea mtaa gani?
Luwande.
Luwande, huu ndio mtaa wake. Kata?
Kata ya Ilembula.
Anatokea kata ya Ilembula. Mama, unaishi nyumba ya kupanga, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Na uhitaji wako mkubwa ni uweze kupata makazi na kuweza kupata baiskeli ya kutembelea.
Ndiyo.
Na hapa tumeongozana pia na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye atasema jambo. Karibu mwenyekiti.
Mimi ndiye mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Luwande. Twirumba Sekijumbe ndiye mkazi wa kitongoji changu. Yeye ana ulemavu. Hapa anapoishi sio kwake, anaishi nyumba ya kupanga, lakini vile vile ingelimpendeza Mungu angepata baiskeli ili imsaidie kwa ajili ya kutembelea.
Asante sana mjumbe wa serikali.
Asante. Kwa majina naitwa Eva Kalikumoyo, ni katibu wa kitongoji hiki. Kweli tuna ndugu yetu mama hapa anayeitwa Sekijumbe, ni mlemavu wa miguu. Kwa hiyo ana uhitaji, tunaomba msaada apate baskeli na makazi. Anaishi nyumba ya kupanga.
Na tumeweza kufika kwake, tumeona namna anavyotembea na maisha anavyoishi. Mama, unaweza ukatembea tukaona, unaweza ukaingia ndani. Huu ndio mwendo wake wa kutembea mama yetu, ambapo tunatamani tuweze kumsaidia aweze kupata baiskeli, lakini pia aweze kupata nyumba ambayo itakuwa ni msaada kwake. Na tunamshukuru Mungu, kila kitu kinawezekana. Asante sana. Mimi ni Bruno Mathias Njogolo.